Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Tumezipokea taarifa za kusikitisha kidogo na ni taarifa za majonzi ambazo ni za kuondokewa na ndugu zetu wawili ambao wote walikuwa ni wafanyakazi wa moja kati ya hifadhi kubwa zaidi na za maajabu duniani kote ambazo zinapatikana nchini Tanzania. Ni kutokea katika mbuga za Serengeti ambapo rubani pamoja na abiria wake wameyapoteza maisha mara baada ya ndege waliokuwa wanaitumia katika usafiri huo kuweza kuanguka. Lakini kutokana pia na taarifa ambazo tumezipata kutoka kwa kamishna ambaye anajihusisha na masuala yote ya ulinzi katika hifadhi hiyo, taarifa zenyewe zinasema kwamba chanzo halisi cha ajali hii bado hakijafahamika. Naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye ukurasa mama zaidi ambao umeweza kunifikia right now, ambao ni sehemu mojawapo ya vithibitisho na vitu ambavyo vinatoa taarifa juu ya hili jambo. Kwa upande wao wameandika maelezo yanayosomeka kwa namna ifuatayo. Watanzania wawili, rubani na abiria, wamefariki dunia mara baada ya ndege ya kampuni ya Auric Air kuanguka wakati kiruka kutoka uwanja mdogo wa ndege wa Seronera katika hifadhi ya taifa Serengeti kwenda maeneo ya Grumeti ndani ya hifadhi hiyo hiyo ya Serengeti. Na kwa mjibu wa taarifa ambayo imetolewa na kamishna msaidizi mwandamizi wa mawasiliano ya TANAPA, ndugu Pasco Sherutete, amethibitisha kwa kusema kwamba ndege hiyo ilikuwa na watu wawili pekee na wote wamefariki dunia. Na kwa ajili ya taarifa nyingine kwa undani zaidi, amesema mamlaka husika zitatoa taarifa hizo hapo baadaye. Hakika Mungu ndiye ambaye alitoa na Mungu ndiye ambaye ametoa, so jina la Bwana lihimidiwe. Inna lillahi wa inna ilahi rajiun. Huu ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.